Ya sababu ambazo zimekuwa zikitajwa katika maisha ya wanadamu kila siku zinaweza kuvunja urafiki huwa ni mapenzi pamoja na pesa. Bado hatujafahamu nini hasa kimetokea kati ya wanadada hawa wawili ambao waliwahi kuwa washikaji kinoma noma. Namzungumzia GIGYMONEY pamoja na Official Nai, ambako nao design kama beef linazidi kukua katika maisha yao, lakini vile vile katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava ambao wao pia wanaufanya. Mimi naitwa LA Double T na hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya mkononi ya Tecno Camon 16, lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology wauzaji wa laptop na kompyuta, bila kusahau Victor Electronic wauzaji wa vifaa vya umeme maofisini pamoja na majumbani. Moja ya vitu ambavyo nimekutajia huaga ni mapenzi pamoja na pesa. Huwa vimekuwa vikitajwa mara kwa mara kuwa chanzo cha kuweza kusababisha urafiki ama ushikaji kuweza kupungua. Tunafahamu kwamba Nai alikuwa ni mtu wa karibu sana na GIGYMONEY, wakati Gigi pia anapewa endorsement ama kutangazwa kuwa barozi wa bidhaa tofauti tofauti, Nai alikuwepo pembeni pale kushuhudia rafiki yake akiweza kuchukua ile crown ya kuwa balozi. Lakini vile vile tuliweza kushuhudia pia Nai kupambana kinoma noma kwenye birthday ya Gigi ambayo aliifanya mapema mwaka huu hapa. Lakini cha ajabu kwenye birthday ya Nai, Gigi hakuweza kutokea kwenye hiyo birthday na kupelekea mwanadada Nai design kama kufanya interview na kusema kwamba hakutegemea kama watu wangeweza kumwangusha kwa staili hii hapo. Na kuanzia hapo design kama mbawa za bifu zikaanza kuota kati ya hao wawili, nazungumzia Gigi pamoja na Nai, na kupelekea mpaka design kufanya vitu vya ajabu ikiwemo kwamba kutotambuana. Katika interview mbalimbali Gigi amekuwa akiulizwa kuhusiana na Nai, amekuwa akisema kwamba hamfahamu, hamjui kama ni msanii wa muziki ama ni nani. Lakini pia hivyo hivyo kwa Nai amekuwa akidai kwamba hamtambui GIGYMONEY ni nani. Wakati mwingine utasikia Gigi, yani design kama hafahamu huyo mtu ni nani, kitu ambacho kimeweza kusababisha baadhi ya watu kuzua kupata maswali, kutaka kufahamu nini kimewakumba wawili hawa ambao walikuwa washikaji. Na leo kupitia video ambayo imepostiwa katika mtandao wa kijamii wa Wasafi TV, ambao waandaaji rasmi wa tua ama Tumewasha Tua ambayo inatambulisha frequency ama masafa mbalimbali yanayopatikana kwa redio yao. Tunafahamu kwamba walipita Kahama, lakini vile vile walipita Arusha, walienda Mwanza, pia walienda sehemu tofauti tofauti, na nao pia wako Dodoma, ambako Dodoma ilitakiwa wafanye wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 26 ambayo ilikuwa ni Boxing Day, lakini haikuweza kufanyika. Lakini tarehe rasmi ya event hiyo ama shughuli hiyo nzima ilitangazwa tena na kuwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. So tuna change pale date 20, tunaenda 2021. Orodha ya wasanii ilitajwa ama imeshatajwa, ambako kuna GIGYMONEY, kuna Baba Levo, kuna Chege Chigunda, kuna Official Nai ambaye yeye anawakilisha Dodoma na ndo show iko mkoani kwake. Lakini vile vile kuna special appearance wa Madangote pamoja na Uncle Shamte. Vile vile kuna wasanii kama Madi, lakini vile vile kuna Baba Levo, I mean kuna Barnaba, kuna Nyandutozi, kuna Lava Lava, kuna Marikia Karen, kuna Sholo Mwamba, kuna Mbosso Khan, kuna Mabantu, kuna Firikiu, kuna Shilole, kuna Zuchu, kuna Chidi Benz, vile vile kuna Rayvanny, RJ the DJ pamoja na Diamond Platnumz. Sasa tukio kubwa ambalo limefanya mimi kuweza kukujuza hii habari ni tukio ambalo limetokea mapema leo, ambako wasanii hao waliweza kutembelea katika moja ya watu ambao wanahusika katika show nzima, nazungumzia kampuni ya vinywaji baridi hawa, ambako walifika pale mkoani Dodoma, ambako nao pia wako pale na waliweza kwenda kusherehekea miaka kadhaa ya kinywaji kingine ambacho kinazalishwa na kampuni hiyo pia, ambayo pia Diamond Platnumz ni balozi wake. Cha ajabu ambacho kimeweza kuzua story pia katika mitandao ya kijamii ni kwamba walitakiwa wawe wanalishana keki kwa sababu wanasherehekea, ambako watangazaji wa Wasafi pia waliwalisha baadhi ya watu ikiwemo watangazaji wenzao pamoja na wasanii, lakini vile vile wasanii kwa wasanii walilishana pia keki. So wasanii walipita wengi kulishwa keki. Tumeshuhudia hapo kuna mtu kama vile Malkia Karen alilishwa keki na GIGYMONEY, lakini vile vile Nyandutozi pia alilishwa keki, bila kusahau pia Diamond mwenyewe pia alilishwa keki, kuna Zuchu pia amelishwa keki. So wasanii ni wengi sana ambao pia wamelishwa keki, kuna Mabantu. Lakini kitu ambacho kimeshangaza zaidi ni pale ambapo Gigi alitakiwa amlishe keki Nai, Nai Official ama Nai Beauty, wengi tunamfahamu hivyo. Nai alivyofika pale sasa, Gigi hakumlisha keki Nai, ila Gigi alimpatia keki mkononi Nai, which is not a proper way kwa watu ambapo, I mean, is not proper way kwa sababu wengine wote wamelishwa, lakini Nai kapewa mkononi, kitu ambacho kimeweza kushangaza watu sana kwenye mitandao ya kijamii na kuhoji imekuwaje mpaka mambo yamefikia hivi kwenye show, na ukizingatia ushawahi kwenda show ya pamoja kama ile show ya Kahama, walikuwepo wote kabisa, na hatujui kilichotokea huko ndani pia kwenye show, kwa sababu huwezi kufuatilia kila kitu, hasa wanapokuwa kwenye mavyumba yao, ila wakiwa kwenye stage walionekana kuwa normal na vitu vingine kaa hizo, lakini kwenye kitendo cha kulishwa keki sasa, ila mambo yalionekana kuwa ndivyo sivyo, ambapo Gigi yeye alichukua ile keki akaiweka kwenye ile sehemu, I mean uma ama kijiko, lakini baada ya hapo Gigi akampatia mkononi, yani akampa Nai mkononi. Gigi, I mean keki walikuwa wanalishwa kwa mkono, kumradhi, walikuwa wanalishwa kwa mkono. Ilipofika sehemu ya Nai, Gigi kashika keki na akampa, shika. Nai naye akaichukua akaila zake huko akaendelea kwa safari. Lakini watu wakashangaa, mbona wengine Gigi kawalisha vizuri kama akina Chidi Benz, akina Nyandu Tozi na Mabantu. So design kama hivi vitu viko serious kidogo kati ya hawa watu wawili, namzungumzia Gigi pamoja na Nai, kupelekea kwamba mpaka sasa hivi kuamua kuonesha hadharani kwamba hawako fresh kama ambavyo watu mnataka kuona kwamba wako fresh. Design kama Gigi pamoja na Nai wamevimbiana Dodoma kupitia Tumewasha Tour ya Wasafi FM na Wasafi TV. Mimi naitwa LATTY, asante kwa kunisikiliza kupitia Rick Media, lakini vile vile asante sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, na maanisha kwa kushare linki kwa washikaji zako ili pia waweze kupata habari mbalimbali. Till next time, mimi naitwa LATTY.